What up, what up, kama kawaida mkali wa Sayo TV. So leo tutakuwa na kitu fulani tunamuongelea msela fulani hivi anaitwa Salt Bae. Jamaa anajiita Salt Bae kutokana na mitindo anayotumia katika mapishi anapokatakata nyama na mitindo fulani ambayo inafanya watu waipende staili yake na kupenda kuingia katika hoteli zake hizo. Salt Bae ni mnyama ambaye ameweza kuonyesha kuwa kwamba duniani unaweza ukabuni kitu na kikakufanya uingie katika masoko mengi sana. Tunaona ni watu kibao duniani wanabuni vitu kibao, so huyu anafanya hichi, huyu anafanya hichi, ili mradi tu aingize mkwanja. Lakini kwa Salt Bae ni jamaa ambaye yeye kupitia staili anazozitumia katika mambo ya kupika na kukatakata nyama na uchomaji wa nyama kimeweza kumfanya kuwa maarufu sana hapa duniani na kufanya ajulikane zaidi pande zote za duniani, kwani mastaa kibao, watu maarufu huwa wanafikia katika mgahawa wake. Huyu jamaa Salt Bae ni jamaa ambaye alikuwa na maisha ya kawaida sana ya chini, lakini wanakuambia mjini ni akili, sio kulima. Mjini ni akili. Mashamba tunayaacha vijijini huko. Huwezi ukaja mjini na jembe useme ulime. Kwa Salt Bae ni jamaa ambaye yeye ametumia akili na ameweza kumeki mkwanja mrefu sana katika hii dunia. So kwa kitu anachotenda Salt Bae unaweza ukasema ni kitu cha kawaida sana, lakini the way ubunifu wako ulionao wewe ndio utakao kufikisha hapo ulipo alipo Salt Bae. So kwa sababu ni jamaa ambaye alikuwa anaonekana ni wa kawaida sana street, mtaani, anaonekana ni fara tu, lakini baada ya kuanza shughuli zake huko Dubai, mambo madogo madogo nini katika mambo ya upishi, mitindo, ameweza kuvutia mastaa kibao sana mno duniani. Kila star akifika pale anafikia kwa Salt Bae kwa sababu ni genius wa mapishi yeye kama anavyojiita huyu jamaa. Pia ni mjanja mjanja sana. So sometime town bwana, town huwa mimi najifikiriaga sana. Town watu wengi wanaishi, lakini kitu anachofanya ni cha, unaweza ukasema mbona anatumia ujuzi mdogo, lakini kuna mwingine anatumia nguvu nyingi sana ili mradi ameki mkwanja. So watu kibao, mfano mastaa hapa Tanzania waliowahi kufikia kwenye huo mgahawa wa jamaa, kuna Ben Pol, Ben Peasy, ni watu ambao wameweza ku show love na Salt Bae. Ben Pol pembeni alikuwa akishangiliwa na wazungu kibao akati analishwa na Salt Bae kipande cha nyama ambacho alichoma kwenye kisu na akamlisha. So ni watu kibao, kuna French Montana ambao wameweza kufika kwa huyu jamaa Salt Bae. Kuna DJ Khaled ambao ni mastaa wakubwa kutoka Marekani, kuna Lionel Messi, wote wameweza kumwakilisha huyu jamaa. Huyu jamaa ana hoteli kibao sana hapa duniani. So amesambaza Marekani, bara la Amerika, tunaweza tukacheki Asia na sasa ni Dubai, na ana mpango wa Africans aweze kuweka kitu kama hichi kwa sababu ya ubunifu tu alionao na mitindo. So Salt Bae is a genius of food and cooking. Unaweza ukamwita hivyo. Ko ni jamaa ambaye huyu jamaa ni noma. Naweza nikakwambia ni noma kwa sababu chumvi anairusha juu afu inateleza kwenye kiwiko cha kwenye mkono, afu ikishateleza inadondokea kwenye nyama. So kile kitu kinaweza kuwavutia sana watu wengi, ndio maana sometime watu wengi wanaelewa ile show lakini sometime unaweza ukahisi labda ni comedy, lakini comedy ndo kila kitu, kwa sababu vichekesho vinafanya mtu afurahi, mtu asahau hichi, na ndio maana watu wanamwaga hela zao, kwa sababu huyu jamaa sio mtu mdogo. Kwa hata kwa Ben Pol kuweza kukutana naye ni kitu kikubwa sana. Ni mtu mkubwa huyu, ni tajiri mkubwa sana. Forbes waliweza kutaja kwamba jamaa anamiliki kiasi cha dola milioni 50 ambazo ni mkwanja mrefu sana ukichenji kwa hela za kibongo. Kwa hiyo kwa hatua alionayo jamaa ni noma, ni shida, ni shida sana Salt Bae. Si mtu wa kawaida, usije ukazani labda kwamba utafika tu na utaweza kufanya naye hii kupiga naye au picha. Ni mtu mzito sana, mtu mkubwa Salt Bae. Jina lake ni kubwa, limesambaa duniani kote. Staili kumbe inaweza ikakutoa kimaisha. Oh, staili.
Staili inaweza kukutoa kimaisha, kwa sababu kitu utakachobuni kama kitawavutia watu na ukaweka misingi mizuri ya pesa, utakunja mkwanja mrefu sana. Ni wengi sana wana mitindo kibao mno, wengi mno. Wengine wanachekesha, wengine wanacheza mziki. Zote hizi ni entertainment ambazo mtu anafanya ili kuweza kuwashawishi watu katika biashara. Kila mtu hapa Tanzania anatamani biashara yake iwe kubwa sana. The way mimi nakushauri, unaweza ukawa mbunifu kama Salt Bae, kwa sababu huyu jamaa anamiliki mali nyingi, anamiliki magari ya kifahari, mijengo mikubwa, kwa sababu tu ya ubunifu wa staili ndogo sana, staili ambayo ni katika upikaji. Kwa hiyo na wewe unaweza ukavutia wateja wako katika biashara yoyote ile, ukiwa na utundu fulani hivi, kuwafanya watu wafurahi. Sio mtu anakuja umenuna tu. Fanya vituko kidogo, mama Lecho hapo mgawani jamani, uweze kuwavutia ndugu zetu hawa. So unajua biashara ni ushindani. Ya, utakapofanya kitu kama hicho utawashawishi wateja wengi sana. Kwa sababu furaha ndo kila kitu katika maisha. Kwa hiyo Salt Bae tumemwongelea sana leo, lakini kingine kwa Salt Bae, Salt Bae ameweza kushawishi vijana wengi na ameweza kuwaajiri vijana wengi katika shughuli yake. Na yeye mara nyingi Salt Bae anapenda kufanya kazi ye mwenyewe. Hajiangalii kwamba yeye ni bosi anamiliki hoteli. Yeye anakuja pale, anakuhudumia kwa mtindo wake ule, anakata nyama, anakatakata vipande, ikiwezekana na kulisha kwa staili yake hiyo. Kwao ni kitu ambacho yani so mi huwa nikifikiria sana naona ni kitu cha kawaida sana, lakini ni bonge la ubunifu aliofanya huyu jamaa Salt Bae. Okay, endelea kumtazama kidogo, ila usisahau kusubscribe. Hii ni Sayo TV. Nashukuru sana.